Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya kifanye na kuweza kuzungumzika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini taarifa leo ni kutoka nje ya mipaka Tanzania, ambapo mawaziri wawili wameweza kutishia kujiuzulu huko Israeli iwapo Israeli itasitisha mapigano huko Gaza, ambapo waziri wa fedha ambaye anaitwa Bezalel Smotrich na waziri wa usalama wa taifa la Itamar Ben-Gvir wameweza kutishia kujiuzulu na kuvunja muungano wa serikali iwapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu atakubali pendekezo la kusitisha mapigano Gaza lililotolewa na Rais Joe Biden, akisema wanapinga makubaliano yoyote kabla ya Hamas, kundi la Hamas kuweza kuharibiwa kabisa. Pendekezo la Joe Biden limeongeza na kusitisha mapigano kwa wiki 6, ambapo jeshi la ulinzi la Israel IDF limeondoka maeneo yenye watu wengi huko Gaza, makubaliano ambayo yameweza kusababisha kuachiliwa kwa mateka wote, kusitisha mapigano kwa kudumu kwa mpango mkubwa wa ujenzi upya wa kule Gaza. Lakini waziri mkuu huko Israeli Netanyahu ameweza kusisitiza hakutokuwa na usitishaji wa huduma kwa kudumu kwa mapigano hadi uwezo wa kijeshi na wa kiutawala wa kundi la Hamas utakapoharibiwa na mateka wote kuachiliwa, huku kiongozi wa upinzani Yair Lapid akiweza kuahidi kuunga mkono serikali ikiwa itakubali kusitisha mapigano huko Gaza. Inaelezwa tangu kuanza kwa mapigano Oktoba 7, 2023 zaidi ya watu 36,000 wameweza kuuawa huko Gaza. Hivyo mawaziri hawa wawili kutoka kule Israel, ambapo ni waziri wa fedha ambaye anaitwa Bezalel Smotrich na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir wameweza kuitishia nchi ya Israel ama katika baraza lile la mawaziri kuweza kujiuzulu endapo na kuvunja muungano wa serikali iwapo waziri mkuu huko Israel Benjamin Netanyahu atakubali pendekezo la kusitisha mapigano huko Gaza iliyotolewa na rais wa Marekani Joe Biden, akisema wanapinga makubaliano yoyote kabla ya kundi la Hamas kuharibiwa kabisa. Hii ni Mashishi TV, the Banner of East Africa. Kama ni mara yako kujiunga na sisi, bonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare katika video zetu.